Yesu Kristo. Wapendwa wa baba, wa mama, wa kaka, vijana, watoto pamoja na marafiki walio mbali na karibu, tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu ambaye ametufikia tarehe ya leo na tumepata muda mzuri wa kuchangia neno la Mungu pamoja. Kwa hii neema tunaipata kutoka Mungu kuona tuko wazima. Ndio maana tunakuomba kwa makini kutupatia muda, lakini pia kujipatia muda ili kuyasikia maneno ya Mungu ni ya muhimu katika maisha yetu. Bila kwenda mbali, kwa majina ni Aksanti Gamalieli Luziragoba. Nashukuru Mungu kunipa hii nafasi tugawanye somo hili lenye kiini inayosema hivi: tusiwe kwazo kwa namna yoyote. Tusiwe kwazo, tusiwe kwazo, ndiyo somo letu. Tusome kitabu cha Mathayo sura 17 mstari wake wa 27. Injili ya Mathayo 17 mstari wa 27 inasema hivi: lakini tusije tukawakwaza. Enenda baharini ukatupe ndoano, ukatwae samaki yule azukaye kwanza, na ukamfumbua mdomo wake, utaona shekeli. Amina. Mathayo 18 6 hadi 7 inasema, bali atakayemkosesha mmoja wa wadogo hawa, tafadhali nirudilie, bali atakayemkosesha mmoja wa wadogo hawa waniaminio, yafaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari. Ole ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha, maana hayana budi kuja ambapo mambo ya kukosesha, lakini ole wake mtu yule aletaye mambo ya kukosesha. Kwa Kiswahili ingine nasema ole kwake mtu yule aletaye mambo ya kukwaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya kukwaza. Yesu katika mambo yote aliyosisitizia sana na kufundisha watu, alikuwa anafundisha sana juu ya ufalme wa mbingu. Na katika mwanzo wa somo hili letu linasema, tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Kipengele hiki tunazungumzia juu ya kikwazo. Ni sehemu ya watu ambao wanatarajia kwenda mbinguni, na Yesu analeta mwelekeo mkubwa kuwaonya na kukemea sana juu ya hali ambayo inawajia watu mara kwa mara, ambayo inaitwa kikwazo. Na unasikia watu wanasema kwamba usinikwaze, ulinikwaza, na mara moja anakamata uamuzi juu ya kikwazo, wamemkwaza. Lakini Biblia inasema kwamba ole wake ambaye anayeleta makwazo, ole wake aletaye makwazo. Kikwazo ni kitu kibaya sana kinachovamia maisha ya watu. Kikwazo kinaharibu maisha ya kiroho. Kikwazo kinaweza kumuima mtu asifikirie kwenye alikuwa anaelekea. Na ni zile alama tutazungumza sana kuhusu matokeo ya vikwazo. Na Yesu wanaanza safari pamoja na Petro, wako wanahubiri na wanafika kwa bariere kuduane, wanataka kuvuka, na wale watu wa immigration wanawaona wanataka kuvuka, wakakuazika ndani ya mioyo yao kuona wanapita bila kulipa. Yesu akatambua, maana alikuwa na uwezo ya kutambua kile ambacho katika mioyo ya watu. Akamuuliza Petro, watu hawa wanawadai watu gani kodi? Je, kwa wageni ama kwa watu wa mji wakaaji? Petro akamwambia kwa wageni.
Sasa Yesu akamwambia, nimetambua kitu, kusudi tusiwe kwazo, enenda baharini ukachukue samaki yule azukaye wa kwanza, na wewe utakutana ndani ya ule samaki muko shekeli, enda ukalipe deni yako na ulipe deni yangu. Ana kazi ya kusudi tusikwaze, kusudi ya watu basibakie biko banasononeka mioyo yao, kusudi tusiwapotezee furaha. Enda Petro kwa bahari, fanya hatua kule, ulete samaki azukaye wa kwanza, na ule samaki ndani yake mko kitu, nayo ni shekeli, uilipe kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, katika maisha inaweza kufikia ukutanike na kikwazo. Ujue kikwazo ni kitu kinaharibu maendeleo. Kikwazo ni kitu kibaya, kinaweza kumletea mtu donda ndugu, kilonda ya moyo, mpaka furaha inaisha, mpaka unajiswali mengi juu ya maisha. Na nitaka nikutie moyo kwamba usiwe mwenye kupatia kikwazo nafasi katika maisha yako. Maana Biblia inasema kwa Mathayo 18:6 hadi 7, ole kwake yule aletaye makwazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiache kuonyana na kuhimizana katika upendo kwa ajili ya kuepuka jambo hili, maana lina hatari nyingi sana katika maisha ya Wakristo. Na nilitamani kwa muda mchache tuzungumze juu ya matokeo ya vikwazo. Kikwazo ikikuja kati ya ndugu, kikwazo ikikuja kanisani, kikwazo ikiingia msosiete, madhara yake ni nini? Matokeo ya ile kikwazo ni nini? Nilipochunguza na kuandika somo hili juu ya matokeo ya vikwazo, nilikutana kwamba kikwazo ni kitu kibaya sana, na niliona alama zaidi ya 10, lakini nitajilimit labda kwa hizi 10 kwa dakika chache. Nikupe mishairi midogo na mawazo madogo juu ya kuepuka kikwazo. Kikwazo kina matokeo mabaya. Tokeo la kwanza la vikwazo, inamaliza ushirika. Kwenye kikwazo iko ushirika inaishi. Collaboration entre frères et sœurs inaisha na inakatika mara moja. Kama ulikuwa unampenda ndugu, mkikwazana, ile uhusiano mlikuwa nayo mara inapotea na inazimika kabisa juu ya kikwazo. Alafu angalisho juu ya kikwazo. Angalisho juu ya kikwazo. Ukisoma juu ya kitabu ya Wakorinto utakutana kwamba Paulo alikuwa anaonya watu kuambia kwamba sisi ni viungo vya mwili mmoja na mwili inasaidiana. Lazima tuepuke sana vikwazo katika maisha, maana ni hatari, inamaliza ushirika ya watu. Hakuna mtu alikwazana na mwingine kama hawakujaliwa neema watubu, watengeneze ile jambo, warudie gisi walikuwa zamani. Kama ulikuwa unamwambia ndugu kila kitu kyako kya roho, akikukwaza mara moja, ushirika inakatika. Na ndio nilikuwa nakutana masiri zingine zinatoka nje, na tutaizungumza kule chini. Alama ya pili ya matokeo ya kikwazo, vikwazo vinazuia baraka. Vikwazo vinazuia baraka. Kama ungeshirikiana na ndugu na mlikuwa na mawazo pamoja ya maendeleo, mkiwa watu wa kukwazana, zile baraka hazifiki. Na tuseme kidogo juu ya wenye ndoa, watu ambao wanakaa katika ndoa wakiishi katika vikwazo, mara mingi unakutanaka baraka zao za ndoa yao, za nyumba yao, za foyer yao zinaisha, haziendelee kwa sababu wanajenga kwenye msingi wa vikwazo. Epuka vikwazo, na ndiyo somo letu, tusiwe kwazo. Ni ngambo zote, kwako na kwangu, tusiwe kwazo. Epuka vikwazo katika maisha, usije ukazuie baraka zako. Hakuna mtu anaweza kuendelea peke yake, mtu anaendelea na watu wengine. Ndio maana tulianzia kwa ile ushirika. Ushirika inaleta baraka. Wakati tunashirikiana mimi na wewe, inatusaidia tufikirie mambo makubwa, kwa sababu ushirika iko. Sasa vikwazo vikiingia, vinaelimine ushirika na mara moja vinazuia baraka. Kama kuna baraka ningezipata kwako, sitazipata kwa sababu hatukujaliwa neema kukimbiza vikwazo. Jambo la tatu, vikwazo vina matokeo ya kuzuia injili. Injili inazuilika juu ya vikwazo. Kama tungeenda kuhubiri mueneo katika barabara, kama kuna mtu ulikuwazaka pale, hautapata ujasiri ya kumwambia juu ya Yesu. Utawezekanaje mwambie mtu Yesu anampenda na jana ulimkwaza? Haiwezekani.
Ndio maana Yesu anasema kusudi tusiwe kwazo. Yesu alijua mission yao, wako muinjili na Petro, na anakutana wanaweza kuwa na mission kesho na watu wa duani. Sasa anaona bana tanungunika tu tunapita hatulipe. Eh bwana, tulipe tusiwe kwazo, visituzuilie injili. Kesho tuhubirie hapa watu na tuko na ujasiri kwa sababu walitengeneza ile mazingira ya injili. Lazima injili tuikinge sana na tuepuke vikwazo. Vikwazo vinaharibisha injili. Vikwazo vinaharibu injili. Vikwazo vinamaliza mambo ambayo watu wangeendea kwenda kumuonya. Hautaonya mtu na ulimkwaza jana. Na unakutana mara mingi watu wanaofanya maombi wanajua ile siri, hawawezi kuanzana na mtu mshinde kutengeneza sehemu mtaomba mkipata uwepo wa Mungu. Ni kwamba Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tutunze sana hii mazingira ya vikwazo isipate nafasi ili injili ipate nafasi. Epuka sana vikwazo, maana ni kizuio kikubwa cha injili. Makanisa mengi imebomoka kwa sababu watu waliingia mbaraza hawakupatana. Watu walikuwa mkikundi cha wamama hawakupatana. Watu walikuwa katika kwaya hawakupatana, walikuwazana. Na mara nyingi unakutana mtu anasema mimi natoka yangu, mimi nabaachia. Sasa unaachia banani? Tengeneza kikwazo kwa sababu daraka hii inakuhusu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mpendo msikilizaji, natamani kwamba katika maisha yako uepuke sana kupatia vikwazo nafasi. Iko sababu vile kanser, iko sababu vile ile kidonda kia ndani kinamaliza mtu polepole, kinamaliza ujasiri wa injili. Amen, amen. Alama ya nne ambayo ni matokeo ya vikwazo. Vikwazo vinaleta kuzuia miujiza. Miujiza. Miujiza ni ishara zinafanyika. Watu wengi katika ishara ya injili zilionekana. Watu waliombea wagonjwa wakapona, waliombea wagonjwa wakapata kutembea, vilema, viwete, vipofu. Injili ilifuatana na ishara, na Biblia inasema na ishara zitafuatana na waaminio. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishara zitafuatana na waaminio. Ni hii miujiza tunaiona wakati watu walienda katika injili na wako katika uhusiano bora na uwepo wa Mungu, kwenyewe walitembea, ishara zilifanyika pale. Sasa kukiweko vikwazo, hii miujiza inazuilika. Juu hauwezi kufanya muujiza mahali ambapo uliacha unaharibu jana. Bwana apewe sifa sana. Na kuonya mpendo msikilizaji kwamba usipatie nafasi kikwazo kisije kazuie ile ishara ambayo Mungu ameifanya ndani yako. Ile miujiza ulipasha kuifanya. Ukiwa mtu wa vikwazo vikwazo, unazuia mamlaka ya Mungu ndani yako. Jambo la tano, vikwazo vinazimisha karama. Vikwazo vinazimisha karama. Ukiwa mtu wa kukwazika kwazika, hata kama ungekuwa na kipawa kia namna gani, kiwe kipawa kia kuhubiri, lakini wewe ni wa kukwazika, ile karama inazimika. Kama wewe ni wa kutabiri, hauwezi kutabiri na ulikwazika. Kama wewe ni wa kuonya, hauwezi onya mtu na unakwazika. Kama wewe ni wa kutoa, hauwezi kutoa na unakwazika. Karama zinajengwa kwa msingi wa furaha. Bwana apewe sifa sana. Lazima nikuonye mpendo kwamba lazima utunze sana karama kwa kuepukana na vikwazo. Usiwe mtu wa kuvunjika sawa biskuti. Unaaderea ye mu principe ya biskuti. Biskuti tu ndio wanafungula sachet hivi na mara moja vilishavunjika na vinapasuka. Wakristo wengi leo, waamini wengi, jamaa nyingi zimejenga kwa msingi wa vikwazo, na hii karama zao zinavunjika kwa sababu walipoteza sana nafasi ya furaha, wakapatia vikwazo njia. Jina la Bwana libarikiwe. Alama ya sita ambayo ni matokeo ya vikwazo. Vikwazo vinatuma siri inatokea nje. Vikwazo ni chanzo cha siri nyingi kubomoka. Watu wengi walikuwa na siri za ajabu, waliwekeana, walizungumza, waliambiana juu ya maisha, lakini wanapokuwa sana, unasikia anasema Sedairi na ule anakayolaka kitanda. Sedairi ule si uliiba ulidetourne juzi. Bana, siri zinapasuka. Marafiki wengi katika uongozi wa ngazi za nchi, viongozi wanaongoza nchi wakiwa na ushirika, siri wanazichungiana, lakini wakikwazana tu unakuwa unasikia ase fulani atatoa siri za zenye anajua, ni kwa sababu vikwazo vilishaingia. Wakati walikuwa wanakulia pamoja, hakuna siri zinatoka, lakini vikwazo vikipata tu nafasi, mara moja siri zote zenyewe walifichiana zinatoka nje. Ndiyo maana nakuhimiza mpendwa kwamba epuka sana kupatia vikwazo nafasi, maana ni silaha ya shetani.
Hii ni army ambayo shetani anatumia sana kuzuia maendeleo ya watu kiroho na kimwili. Na kuja kukuonya mpendwa, utakayesikia somo hili likusaidie sana, usiipatie vikwazo nafasi. Alama ya saba ambayo ni matokeo ya vikwazo. Vikwazo vinaleta dharau. Vikwazo vinaleta dharau. Mtu ambaye mnakwazana naye anakudharau. Unajua kuna kitu labda hujawahi kujifunza, na siku utakutanana kwenye watu wako wanachambana, utaelewa maana ya vikwazo. Kila mtu kama yuko anachamba mwingine, anakuwa anatafuta yeye ndiye amwambie kile kitu kenye kitaluma. Hakuna mtu alishachambana na mwingine ashindwe kumwambia yenye itamluma. Sasa kila mtu anakuwa anatafuta ile ya nguvu anayua ndio inaweza kudharaulia mwenzake asikie inamkera kwa moyo. Alafu ile yote ni matokeo ya vikwazo. Hauwezi kudharau mtu kama ya vikwazo. Lakini watu wengi kama wakikwazana na madharau inaingia. Mtu ulikuwa unamheshimu, unakuwa unakutana hawezi muheshimu tena. Mtu ambaye alikuwa anakuheshimu, unakutana hawezi kuheshimia tena. Kwa sababu gani? Dharau inatokea mu vikwazo. Alama ya mnane, vikwazo vinashusha heshima. Vikwazo vinashusha heshima. Kama mtu alikuwa anakuheshimia, ukimkwaza mara moja na heshima inatoka, heshima inapotea, heshima inatokea, inapotea kabisa. Ile consideration alikuwa anakupatia inaenda mbali sana. Labda unaweza kupata muda mwingine wewe mwenyewe kufanya utafiti juu ya somo hili, upime kufikiria watu ngapi waliheshimiana, lakini walipokuazana, je, waliendelea kuchunga ile dimension ama ile kiango ya heshima? Utakutana heshima inashuka, consideration inapunguka. Namna ulikuwa unamthamini ule mtu, unakutana haikufailie tena, umpe ile thamani. Ndiyo maana kama kuna kitu cha kuepuka maisha ni kikwazo. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Epuka sana kikwazo, usije ukaipoteza heshima yako. Jambo la kenda, vikwazo vinapoteza upendo na huruma. Vikwazo vinapoteza upendo na huruma. Na watu wengi ambao walifanya miujiza ni watu ambao walijaa upendo na huruma. Hauwezi pata muda ya kumchukulia ndugu labda katika maombi kama haumpendi. Hauwezi pata muda ya kusaidia yatima kama hauna huruma. Ni silaha kubwa ambayo shetani anadetruire watu wasiendelee katika mpango wa Mungu. Mara analeta vikwazo kusudi mbegu ya upendo na huruma vipotee. Na natamani uitunze mpendo wa msikilizaji, kwamba usiitike uvamiwe na shetani anayeleta vikwazo, anayekufanya uwe mwenye kuishi hasira. Mara nyingi watu wanakukutana munjia, wanashindwa hata kukusalimia. Juu wanajua maisha yako ni ya vikwazo. Wanajua wewe kila saa unakwazikaka. Wanajua kila saa wewe utavunjika tu moyo. Epuka jambo lile mpendwa, likusaidie kuendelea. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Wapendwa, nitaka nikwambie kwamba upendo ni silaha kubwa na ni amri ambayo Mungu ameiacha. Anasema tupendane ndugu kwa ndugu ili tupate kufikiria malengo makubwa ambayo Mungu anayaweka mbele yetu. Lakini pia huruma. Kama huruma haiko, mauaji inakuja. Kama huruma haiko, watu wanapeana sumu. Kama huruma na upendo haviko, watu wanachongeana. Kama huruma haiko, watu wanavunjiana heshima. Lakini upendo ikiwa, kama Biblia inavyosema, mpende jirani yako kama nafsi yako mwenyewe. Ndivyo na mimi nakurekomande jioni ya leo, ama kesho yake, ama katika maisha yako, mahali unatumika, usipoteze upendo na huruma. Ni hii inatusaidia kufanya matendo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Huruma na upendo ndiyo inatusaidia kufanya matendo mema. Na wakati mwingine nilizungumza na watu nikamwambia kwamba matendo mema ni kazi, ni daraka kubwa. Si kila mtu anatenda matendo mema, lakini inasukumwa na upendo na inasukumwa na huruma. Hauwezi kumtendea mtu mema kama hauna upendo kwake. Ndiyo maana inatuomba, ni wajibu ya kila mmoja kuitunza sana upendo na huruma, akiepukana na mambo inayoitwa vikwazo. Bwana apewe sifa sana. Natamani kwamba uilinde maisha yako kwa kuepukana na vikwazo. Alama ya 10, na ni pale tumalize, inasema hivi: ole wake ambaye vikwazo vinatoka kwake. Epuka kuwa mwanzilishi ama Provocateur wa kuprovoke vikwazo. Wewe kila kwenye unapita wewe ndio vikwazo vinatokea hapo. Ningetaka nikwambie kwamba alama ya mwisho na ni ya 10, kikwazo kisitoke kwako. Sitakwambia useme amen, labda nitakuvunja moyo na wewe unavunjaka wengine moyo. Nikwambia useme amen itakuwa sawa vile mimi nakukaza, lakini ningekujenga, ningekuambia pale uliko ubaya usitoke kwako. Haleluya! Ubaya usitoke kwako, usiwe mwanzilishi wa vikwazo. Ni hii alama ya 10, matokeo ya 10 ya vikwazo. Ukiwa mwanzilishi wa vikwazo, watu yote wanakukimbia, mazingira yote yanakujua, watu yote wanakuchoka. Mtu ambaye angekusaidia anaenda mbali na wewe, jua anajua wewe njo unakuwaka katalizeri, mtu wa kuanzisha tu ugomvi. We kile kwenye kuko fujo njo kwenye unaendaka, kwenye watu bali awe hauende kuko vya mzuri, ni kwenye tu kuko fujo. Na hii tere mlishati ya kwa wakati ya leo ase visodo. Visodo. Hasa visodo ni ndio ni nini? Ni kwamba wewe uko mtu wa fujo. Achana na fujo maisha, achana na vikwazo maisha, achana na kuanzisha vikwazo katika maisha ya watu wengine. Jifunze kunyenyekea. Biblia inasema ajishushaye atashushwa na atapandishwa, lakini ajipandishaye atashushwa. Kama mtu akiwa wa kujipandisha, mara moja atakushusha, lakini ukiwa wa kujishusha, ujue kwamba utapandishwa siku moja. Epuka kuwa mtu wa kuleta vikwazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Epuka kuwa mtu wa vikwazo katika maisha. Mu mazingira unatumika. Kwa nini tu wewe peke yako unashota vidole? Watu ngapi wamefukuzwa kazini juu yako? Wewe ni kupana ripoti mbaya juu ya wengine. Wewe hauwezi kuchukulia wengine. Wewe tu ndio haupendake collaborate na wengine. Kwa nini? Kwa sababu uko mwanzilishi wa vikwazo. Unajua mtu ambaye ni mwanzilishi wa vikwazo havumiliake pia mamkwazo. Lazima uepuke kukwaza wengine, maana usiyoipenda ikufikie na usitake mwingine imupitie. Mungu akubariki sana mpendwa. Ninatamani ujumbe huu utakapokufikia ikusaidie kubadilisha maisha yako na kufanya hatua mpya ya maisha, kuepuka vikwazo katika maisha. Na Yesu akamwambia Petro, kusudi tusiwe kwazo. Haleluya. Kusudi tusiwe kwazo, uende baharini tulipe hii deni ambayo inatusumbua. Labda unaishi maisha ya madeni, imekuwa vikwazo. Labda unaishi maisha ya huzuni kila leo, maisha magumu inakufanya uwe wa kukwazika. Tangu leo na kutangazia kwa jina la Yesu upate kupona na roho yako ipone na uipate amani ya Kristo. Mungu akubariki na abariki neno hili kwenu na kwangu. Amen.